Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa Akili Jumanne almaarufu kama Akili 5000. Ni shabiki na mpenzi na mwanachama wa klabu kubwa, klabu ya wananchi, klabu ya Yanga. Kwanza kabisa ni dhahiri kila mmoja wetu na mashabiki wa Yanga na kila mtu ameshuhudia kitendo kikubwa chenye historia hapa Tanzania ambacho kimefanyika juzi kati siku ya Jumapili iliyopita. Kwa kweli mimi binafsi lengo la kuwaita hapa ni kuwapongeza na kuwaonesha hawa watu ambao ni viongozi wa klabu yetu pamoja na wadhamini wetu ambao ni GSM pamoja na La Liga. Binafsi nimeona bora niwapongeze hadharani, nisiishie tu kuwapongeza huko vichochoroni, bora niwaite niwapongeze kwa kitu kikubwa ambacho wamekifanya. Tumeona nia nzuri na njema ya GSM katika kututoa katika sehemu nyingine kutupeleka juu. Sasa hivi tunaenda kuwa watu wa juu. Sasa hivi Yanga inaenda kuwa ni klabu ambayo italeta ushindani mkubwa katika mpira wa Afrika, na ninaamini GSM watatufikisha sehemu nzuri ambayo ilikuwa inatustahili, sababu tulikuwa na timu kubwa lakini tukawa tunakosa vitu fulani ambavyo ni vya kutupeleka juu. Sasa GSM wamekuja na mfumo ambao ni wa kututoa kimasomaso sisi wanayanga. Kwa kweli tunawashukuru sana GSM. Labda tu niwahakikishie kwamba mimi kama shabiki na kuna wengine ambao nawawakilisha kuwataarifu kwamba GSM tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega. Vile vile viongozi wana mchakato wa kufanya mabadiliko ya timu. Ni wakati mwafaka ambao tunakwenda kwenye mabadiliko, na kila mmoja anajua kwamba historia ya awali mabadiliko yalikuwa yanashindikana kufanyika, lakini uongozi wa awamu hii umekuja na nia thabiti kabisa, nia ambayo ni ya kututoa kwenye mambo ya zamani na kutupeleka kwenye mpira wa kisasa. Hivyo niwahakikishie kwamba tutawaunga mkono na tutawasupport. Hivyo niwaombe mashabiki wa Yanga wenzangu, mashabiki wenzangu, hili swala halihusiani na Yanga. Ni la kwangu mimi binafsi, mimi mwenyewe kama mwananchi, mimi mwenyewe kama mpenzi na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu, tunakwenda kwenye mfumo wa wanachama, na waomba mara tu mchakato huu kuanza, kila shabiki hakikisha umeingia kwenye mfumo wa kuwa mwanachama. Mchakato wa kadi unakuja. Mashabiki wa Yanga, mtakapoona tu tayari, na waomba mlishughulikie kwa haraka, twende kwenye kila mmoja awe ni sehemu ya klabu yetu, na hatutakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote. Narudia, hatutakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote ambaye atataka kuturudisha nyuma. Maana nyuma tumehangaika, tumesemwa sana, tumetukanwa sana. Sasa amekuja mtu ambaye ni GSM anataka tutoe chini kutupeleka juu, alafu mtu atoke from nowhere aje aanze Yanga Yanga Yanga. Tutadili naye, hatutamswalia mtume, hatutakuwa na mswalie mtume, kwa sababu tumehangaika sana, tumeteseka sana, tumetukanwa sana. Sasa huu ni muda ambao yote tunaenda kupiga chini. Sasa ole wake mtu ajitoetoe huko anakojua yeye kwenye vichochoro, aje aanze na kuichafua klabu yetu, au kuwabugudhi wadhamini wetu ambao ni GSM, hakika huyo mtu hatutamvumilia. Kuna mmoja juzi kati nilimsikia, nilimuona ameandika kwenye social media akasema kwamba Yanga ni washamba. Naomba leo nimpe taarifa kwamba hakuna mshamba. Huu mchakato tumeangalia ndani, tumeangalia katikati, tumeangalia juu, tumeona ni mchakato ambao unatupeleka sehemu nzuri. Yanga oye! Kwa hiyo huu mchakato sisi binafsi tumeuchunguza na tumeona hivi, wewe unataka kujifanya una akili kuliko wanayanga. Wanayanga wapo karibia milioni sijui mia ngapi huko dunia nzima, alafu from nowhere mchakato uje, unafikiri kwamba hakuna wa kuuchunguza na wakabaini kwamba hili ni jambo baya au zuri? Kwa hiyo wanayanga wameshughulikia, wamefuatilia, wamechunguza, wakaona, wakasema hapa kuna ulaji hapa. Hapa kuna ushindani ambao tunakwenda kuonesha klabu zingine. Kwa hiyo tulipochunguza, na ndio maana umeona kila mwanayanga amesapoti, ndio maana umeona kila mwanayanga ameunga mkono. Sasa wewe ujitokeze huko uje na habari zako kwamba Yanga hivi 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 hivi, haki ya Mungu hatutakuvumilia, tutadili na wewe. Na ole wake kwanza, yani nilivyo na furaha jana, nimesikia kwenye chombo fulani cha habari Mheshimiwa Engineer Hersi amesema kwamba hakuna mchezaji yeyote atakaye ambaye wanayanga tutamuhitaji tumkose. Bwana, nikasema ehe, sasa hapa ni kukaa mkao wa kula. Ina maana sisi ni matajiri tayari, tumeshakuwa bahari yenye kina kirefu. Yanga sio ya mchezo tena. Yanga tumetoka huko kwenye mchezo mchezo, sasa hivi tunaenda kufanya mambo halisi. Na nawaomba wadhamini wetu GSM, mtapigwa vita, mtasemwa maneno mengi, pengine na watu wengine watajitokeza huko kuwafanyieni fitina, lakini nawaomba mvumilie na mfanye ili nia yenu iliyo thabiti ikamilike kwa wanayanga. Sisi binafsi tuko pamoja na nyinyi na tutawaunga mkono kivyo vyote. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini nimpongeze pia Mheshimiwa Anthony Mavunde. Ni mtu ambaye anafuatilia kwa karibu sana kwa ajili ya kuhakikisha Yanga yetu inakuwa bora, Yanga yetu inakuwa nzuri, tunaepukana na matatizo ya hapa na pale. Na ndio maana mpaka leo hii haujawahi kuona kuna jambo lolote linalosumbua, mambo yote yanaenda mteremko, yani kitonga, kwa sababu tunao wadhamini ndani ya matajiri na sisi ni matajiri pia, alafu tumekuwa wakubwa kuliko wao. Hivyo wanayanga, ni wakati wa kila mmoja kufikiria na kubuni namna ambavyo ataisapoti klabu yetu, namna ambavyo atatoa mchango kwa klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo ni nafasi ya wewe mwana Yanga, popote ulipo, anza kufikiria utaifanyia nini Yanga. Sio nakaa unafurahia tu Morrison kafunga goli, kafunga goli, wewe unafurahia, lakini haupo kwenye moja ya mfano wa kuisapoti timu yetu. Kwa hiyo naomba ujitahidi sana, ushughulikie sana, uwe na namna ambavyo utatoa mchango kwenye klabu yako. Alafu niwapongeze wachezaji wetu, kila mmoja alishuhudia tarehe 8 kilichotokea, tuliwashughulikia vizuri pale ambapo wapinzani walikuwa na mawazo na malengo kwamba wanaenda kutufunga goli nyingi. Akatokea bwana mmoja anaitwa Bernard Morrison. Ay. Aliwashughulikia kisawasawa. Na niwaambie tu kwamba Simba huwa wanatufunga sehemu ambapo Yanga hakuna ushirikiano au hatuna mdhamini. Sasa hivi mdhamini tunaye tena ni bosi mkubwa. Lakini na sasa hivi tuna ushirikiano mkubwa, hivyo Simba wasije kutarajia kutufunga tena. Lakini pia sasa hivi tumeamua sasa tuwekeze sana nguvu zetu kwenye FA. Na waomba Pale tutakapocheza, mashabiki jitokezeni kwa wingi, tuwaunge mkono wachezaji wetu, tuoneshe kweli kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko na tubadilike kila sehemu. Lakini kwenye ligi tutapambana mpaka hatua ya mwisho, na sisi mashabiki tupo nyuma ya viongozi wetu, tupo kwa ajili ya kuwasapoti. Hivyo wachezaji wetu na wapiga big up ya kutosha, yani bonge la tano yani. Lakini pia niwashukuru sana mashabiki wa Yanga ambao kwa kweli wamekuwa wakivumilia. Pale awali tulikuwa na mambo fulani ambayo ni lazima kila mwanadamu lazima apitie, na klabu yetu imepitia matatizo mengi. Kwa hiyo mashabiki wamevumilia na sasa tunakwenda kuvuna kile tulichokipanda na kile tulichokivumilia. Nimshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kupambana na corona, kwa kuhakikisha kwamba ameidhibiti corona, maana angeonesha udhaifu basi Watanzania wengi tungekufa na ugonjwa huu. Lakini yeye amekomaa, ameonesha uwanaume, ameonesha kwamba yeye ni kidume chenye mbegu, akapambana na corona na sasa corona inakwenda kuisha kabisa kabisa, na akaruhusu michezo iendelee, furaha ya Watanzania hasa hasa wapenda soka. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa niaba ya mashabiki niungane na dunia nzima katika kupinga unyanyasaji na uonevu unaofanyika ulimwenguni, hasa hasa Marekani, kwa dhidi ya watu wenye ngozi nyeusi, sisi wenye ngozi nyeusi. Na sisi kama mashabiki wa Yanga tunaungana kabisa na wote ambao wanapinga jambo hili. Na la mwisho ni washukuru nyinyi waandishi wa habari ambao mmeweza kuja katika presi hii. Kwa kweli nawashukuru sana na nawaomba muendelee kufanya kazi kwa bidii bila kuwa mgongo wa kuegemea sehemu moja. Piganeni na timu zote, iwe ni klabu ya Yanga, iwe sijui ya Namungo, iwe sijui timu yoyote ya Simba, sijui nani nani huko, zote ni timu zenu. Naomba mzitumikie kwa haki na vitu ambavyo ni vya ukweli. Mungu awabariki sana.